Mwenye flow za ufundi, flow nazivundika kwa biti hazivundi.
Tanzania Best Freestyle MC Climax Bibo amewatonya mashabiki wa kazi zake kwa video mpya ya ngoma yake ya Ujuzi tayari imeshakamilika, ambapo maandalizi yake yamehusisha kiwango cha ubora wa hali ya juu, na mwishoni mwa wiki hii kazi hii itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuachiwa. Climax ambaye kupitia E-Newz ametanguliza picha za behind the scenes za kazi hii ambayo imefanywa na Benjamin Busungu, director mkali kabisa ambaye pia ni manager wake. Na mbali na swala zima la ubora wa kazi hii, Climax Bibo alikuwa na haya ya kusema kwa mashabiki wake.
Upige mayowe kibidi miluzi, hata kama umejaza wowo tikisa kabisa, fanya mapinduzi, tikisa bila hata mapepe, onesha
Yo, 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 East Africa, East Africa, mambo vipi? Naitwa Climax Bibo aka Kichef Chef Chena Bibo Bible la mistari takatifu. Eh bwana, video yangu ya Ujuzi iko tayari, so anzeni kuisikilizia kuanzia Ijumaa hii hapa hii, na mtapata kuiona kwenye macho yenu, na pia ya video hii mpya nadhani itakuwa kama kidogo imeweka kimapinduzi, kwa sababu unajua kuna vitu fulani vimeongezeka upande wangu, yani kwamba kama hivyo niko na Benjamin Busungu, watu wanajua kazi yake anavyofanyaga, au sio bwana? Alafu pia niko na bwana Omi DVJ Omi Crazy, umeona bwana, watu nao pia wanajua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nadhani watu wategemee tu kitu kizuri kutoka kwa mimi, kwa sababu humu ndani kimefanyika kitu fulani hivi cha hatari sana, unajua. Kwa hiyo Ijumaa hii kwenye East Africa nadhani kitawaka sana, yani kwa sababu kila kitu kitakuwa kiko released, yani kila kitu kitakuwa kimeshakaa sawa yani.
Pendeza kabisa, mnafaa kuchombeza kabisa, viuno legelege kabisa, ni datisheni mnibebe kabisa, onesha onesha onesha, poteza poteza poteza.
Msanii Tunda Man kutoka nchini Tanzania amewataka mashabiki wake kukaa tayari kwa uzinduzi mkubwa wa kazi yake ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, kazi ambayo inakwenda kwa jina la Msambi Nungwa ambayo amemshirikisha msanii Ali Kiba ndani yake. Kazi hii inabeba ujumbe mzito kuhusiana na msichana ama mtu ambaye anajitahidi kuishi maisha ambayo siyo ya ngazi yake ama uhalisia wake, na uzinduzi wake unatarajiwa kuwa tukio la kipekee ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Tunda mwenyewe, kazi hii itazinduliwa kupitia show kali ambayo itafanyika ndani ya kiwanja maarufu ndani ya jiji la Dar, na atakuwa na sapoti kubwa sana ya msanii Ali Kiba pamoja na Bob Junior mwenyewe. Tunda Man.
Alianza kuwa kimchezo, kumbe hiyo triki tu.
Check this out. This is the best part right here.
Merlin's beard, I remember you. Meet again, eh?
Britney Spears amedhihirisha kuwa hana muda wa kupoteza katika mahusiano ya kimapenzi, hasa baada ya kutangaza kuwa sasa yupo katika penzi zito na David Lucado, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuvunja mahusiano aliyekuwa mchumba wake Jason Trawick. Britney amesema kuwa Lucado amekuwa ni mtu aina yake kwake kutokana na misimamo yake pamoja na mapenzi ya pekee kwake, ingawa bado hajafanya maamuzi ya kufanya uhusiano huu wa sasa kuwa serious zaidi. Britney ambaye ni mama watoto wawili kutoka kwa aliyekuwa mume wake Kevin Federline amesema pia kuwa bado anajisikia kupata watoto zaidi, ingawa bado haoni kama ameshapata utayari wa kufanya hivyo.
Ratiba kimtindo bize na bei hazishushi. Yo, it's your boy Izo Business hapa kutoka Mbeya City. Au usikose kuangalia E-Newz, au sio? Holla 5. You already know what's going down. Holla.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifer. Kama kawaida basi chezea Nyalifer. Katika alafu vyetu kuna Dashosti hapa amependeza sana, anasema naitwa Rose Kaparaga, nipo Ngara na wasalimia wana East Africa wote, wasikuchezee kaka Nyalifer, wataumia tu na wataumia sana eh? Kuna ma baby drama hapa anasema high five, it's Irene and Brina from Even School of Management Mikocheni. Hala to all team Zinjas, without forgetting C Pendo Benson and our cameraman. Hala to them. Chezea Zinjas, wewe utakufa mdomo wazi. Na hapa nachezea baba la baba Nyalifa baby. Hala to you. Thank you my girl, you look sexy hot. Huh? Kuna dogo mwingine hapa sasa Nyalifa ni Ratos Romanos toka wazao Unity Tabora. Hala 5 kwa wazao wote, chezea Nyalifa wewe utaumia, utarara mtaroni. Kuna brother mwingine anasema Pierre Daz na pala 5 washikaji zangu wa mjengoni, Kafuku Isa mdogo wangu Modern, my daughter Ceci Mdolwa, bila kumsahau mama Mahanjumati Betsheda wakiwa pande za Ramlimi Musoma. Mahanjumati ayolete huko East Africa. Bro, kuna bro na baby drama hapa na high five hala kwa team Zinjas wote na wa cameraman, it's your boy Jay from Mr. Dar and Pretty Girl Rashma baby, hala tu Nyalifa baby. Thank you very much. Video hala 5 yetu kwa siku ya leo. Let's check it out. Chezea na nitakuzima Z kama moto wa P Square. Don't take it personally, au sio?
Yeah, keep it up, EastAfricaTV, Nyalifa tunafanya yetu hapa Kinyamwezi nini unaona? Tunatoa masheo nini ile sana tu yani. Tunatafuta promo. Tupe promo Nyalifa. Hala five.
E-Newz.